Wananchi wa jiji la Mbeya wameendelea kunufaika na fedha zilizotolewa na serikali kupitia fedha za mapambano ya UVIKO 19, ambapo miongoni mwa miradi iliyoibuliwa jijini Mbeya ni mradi wa Nzovwe Iyela uliogharimu shilingi milioni 700, milioni 500 zikitolewa na serikali huku milioni 200 zikitolewa na Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mbeya kutokana na mapato yake ya ndani. Kutokana na kukamilika kwa mradi huo, wananchi wa jiji la Mbeya wamepunguziwa makali ya mgao wa maji.
Hapa ni mradi wa maji Mbeya mjini. Tuko mamlaka ya maji Mbeya, Mbeya UWASA, ambao ipo chini ya mkurugenzi CPA Kayange. Ni mradi ambao ni wa mapambano dhidi ya UVIKO 19 ambao Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alituwezesha Wizara ya Maji fedha za kutekeleza miradi mingi ambayo inaenda kupunguza tatizo la maji kwenye jamii katika mikoa yote ya Tanzania. Kwa mkoa wa Mbeya, huu ni mradi maalum kabisa ya UVIKO 19, mapambano dhidi ya UVIKO 19 ambao tunauita Nzovwe Iyela. Tunasema Nzovwe Iyela kwa sababu chanzo cha maji ni kipo Nzovwe, cha mto Nzovwe. Lakini vile vile tenki sasa linalopokea maji kwa ajili ya usambazaji kwenye jamii liko hapa Iyela, mahali ambapo tuko sasa hivi. Tenki hili awali limeendelea kupokea maji kutoka chanzo cha Ivumwe ambacho ujazo wa tenki hili ni mkubwa, na chanzo hiki kimoja hakikuweza kujaza tenki hili kwa wakati na kwa wakati mmoja, hivyo ilipelekea muda fulani mashine za kusukuma maji kwa maana ya water pumps ziweze kujizima automatically kwa sababu maji yanakuwa yameshuka sana chini. Lakini niwapongeze kabisa kwa dhati ya moyo wenzetu wa Mbeya UWASA walioongozwa na mkurugenzi mtendaji CPA Kayange, lakini vile vile technical manager wa Mbeya UWASA pamoja na timu nzima ya Mbeya UWASA wameshirikiana, walisanifu vizuri kupitia wataalamu wetu wa ndani, wakaona kwamba tunaweza kutumia maji yaliyokuwa yanamwagika baada ya matumizi kwenye chanzo cha mto Nzovwe, na badala ya kuendelea kupotea basi wakayatengenezea chanzo kiwe cha pili pale, na sasa maji yale yanakuja kuunganishwa kwenye hili tenki la hapa Iyela, na sasa hivi ujazo wake sasa umekuwa wa kuridhisha, kwa maana ya kwamba awali pampu zilikuwa zikijizima kwa maji machache, sasa hivi maji hayapungui kiasi kwamba zile water pump hazijizimi tena. Na faida ya mradi huu wa mapambano dhidi ya UVIKO 19 kwa upande wa Iyela Nzovwe ni kwamba wananchi walikuwa wakipata maji kwa masaa 15 kwa siku. Kwa hiyo baadhi ya maeneo bado walikuwa wanapata changamoto ya mgao mkubwa, lakini baada ya kupata mradi huu sasa wa Nzovwe Iyela, tayari tumeweza kuongeza masaa zaidi 4 ya upatikanaji wa maji katika viunga vya hapa Mbeya mjini. Kwa hiyo tunapata maji kwa masaa 19. Ninaamini wananchi wa Mbeya mjini watakuwa ni mashuhuda kwamba angalau ugawaji wa maji, mgao wa maji umepungua kwa sehemu fulani. Na mradi huu tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tuliweza kupata zaidi ya milioni 500 kutoka wizarani kupitia mfumo wa mapambano dhidi ya UVIKO 19, sehemu ya mradi ikafanyika. Ili kupata ukamilifu wake, ninaendelea kuipongeza Mbeya UWASA, waliweza kutumia mapato ya ndani zaidi ya milioni 200, ikaongezea pale kwenye milioni 500 iliyoletwa kutoka wizarani na kutengeneza sasa mradi upate thamani ya zaidi ya milioni 700. Kwa milioni 700 zimekwenda kukomboa wananchi zaidi ya 57,000 ambao walikuwa wanapata mgao mkali wa maji. Sasa hivi maji angalau yanapatikana kwa masaa 19 katika hawa wananchi 57,000. Hizi jitihada ni jitihada endelevu kwa Mbeya UWASA, lakini vile vile kwa mamlaka zote nchini tunaendelea kutiana moyo kwamba tuendelee kufanya kazi. Mageuzi ni makubwa sana ndani ya wizara. Tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso, ameweza kuongoza hili jahazi, kwa kweli kazi zinafanyika. Lakini kwa Mbeya UWASA kazi ni nzuri sana. Na kwa kupitia chanzo cha Mto Nzovwe, naomba nitoe wito kwenye mamlaka nyingine zote nchini, tuendelee kutunza vyanzo vyetu vya maji kwa nguvu zetu zote, hasa kwa kutoa elimu kwa wananchi. Kwa chanzo hiki kipo kati kati ya mji, lakini utunzaji unaridhisha. Pamoja na kwamba bado kuna wananchi wachache ambao sio wazalendo wanaendelea kufanya shughuli kadhaa za kijamii kando kando ya chanzo chetu, tutaendelea kuwaelimisha kwa lugha rahisi. Lengo ni kuona kwamba wanaacha kabisa shughuli za kibinadamu Kwenye chanzo cha maji. Kwa hiyo kuwa na chanzo katikati ya mji sio tatizo. Tatizo ni sisi wataalamu tutoke, tuwape elimu wananchi, waache kuchafua vyanzo vya maji, tuweze kuvitumia hivi vyanzo kwa matumizi zaidi.
Maeneo mengi ya jiji la Mbeya kwa sasa yamekuwa yakipata maji mengi ikiwemo kata ya Iyela ambayo ina wakazi zaidi ya 50,000.